Na rekodi eh?
Shehe wa wilaya
Shehe wa wilaya. Huyu hapa.
Tuvutie hiyo gari kidogo.
Oh, adjust kidogo baba.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, hapa miezi kadhaa iliyopita mwaka huu mwanzoni mwanzoni ulipita hapa. Sasa na safari tukasema basi upite kwa ajili ya kutupandia mti kwa ajili ya tabarukan, lakini pia ukague hili jengo ambalo linajengwa na JUWAKITA katika wilaya yetu ya Kahama, lakini wakishirikiana na viongozi wetu wa baraza na Waislamu wote kwa ujumla. Kwa kweli alhamdulillah kidogo tumeendelea, tukasema upite ulione. Baada ya hapo basi tuende na ratiba kufika kwa Bwana Azam pale kuweka sahihi. Baada ya hapo tuende kwenye shughuli yenyewe. Basi sasa tulikuwa tunaomba kama utakuridhia,
Naam, hapa ndipo. Hapa ndipo ukumbi mkubwa.
Haya, Mheshimiwa Mufti, hapa ndio itakuwa open.
Ndio.
Alafu kwenye huu mlango kuna sehemu ya choo kwa ajili ya watoto, lakini pia kuna chumba kule ndani hapa.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa kuna ofisi kwa kule ndani.
Ndio.
Na kiongozi anapokuja atakuwa anaingilia kule kwenye mlango wake maalum.
Kuna mlango maalum.
Kupitia kule anapita anaingia, kwa huku haonekani.
Kwa huku haonekani, ataonekana wakati wa jambo.
Wakati akitokeza tu anatokeza kwenye shughuli moja kwa moja.
Naam. Nzuri, plani nzuri. Plani nzuri.
Naomba
Ukumbi mkubwa. Umefanya mahesabu unaweza kuingia watu wangapi?
Hapa
Kwa mujibu wa wataalamu wanaochoraji.
500.
Nafikiri wengine tungepungua ili aone ukumbi sasa, maana mbele anatuona sisi.
500.
Tuache nafasi mbele aone ukumbi.
Watu 500 hivi namna kuingia. Na mpaka sasa hivi hapa tumetumia takriban kama kwenye milioni karibu 40 kuanzia msingi mpaka hapa tulipofikia.
Kwa sasa hivi mpaka ndio.
Lakini pia tunashukuru tunaye ndugu yetu Bwana Azam hapa.
Ndio.
Hivi juzi kama mwezi wa 10 tulifanya harambee kuchangia milioni 6 keshi, na shekhe wetu wa mkoa ni alituchangia mifuko 50 ya simenti kwa ajili ya kuendeleza hapa, na wengine pia walizidi kuchangia.
Ndio. Allah tafungulia. Ndio. Alhamdulillah. Mimi sinichangie, nataka kuona juhudi zenu.
Sisi tunahitaji dua.
Mashaallah, kwa kweli nilifika hapa wakati ikiwa ni kama foundation nadhani, kama nakumbuka vizuri, na nimerudi tena nimekuta ni jengo sasa ambalo, na nilizungumza sana siku ile kwamba lazima tutengeneze mambo yanayohusiana na maendeleo. Alhamdulillah, kuwa na ukumbi ni kitu kikubwa sana katika mahala popote pale. Kwa hiyo mimi naombea Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie taufiki.
Amin.
Jengo liweze kuisha na wajitokeze watu wengi watakaoweza kusaidia hili jengo ili liende na limalizike, liweze kutumika kama holi ambalo litafanyika mambo mengi kwa Waislamu na litaleta wepesi kwa Waislamu. Maana hata harusi tutakuwa tunafanya humu, kwa kuna maulidi, kuna nini, lakini katika mambo mengine ya halali watu watakapokuwa wanaweza kukodi pia sio vibaya, mradi awe ni mambo ya halali, itakuwa ni kheri, itakuwa ni moja katika vitega uchumi. Wakina mama wamefanya kazi kubwa kwa kweli, tunawashukuru. Na Viongozi wetu wa baraza wa mkoa, wilaya, kata, tunawashukuru sababu mmefanya jambo kubwa sana. Basi tusomeni wal asri lilafi Quraish na kul a'udhu birabbil falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim.